Mtazamaji wa Big Star TV, karibu sana katika kipindi cha Darasa Time, na tunazungumzia masuala ya ubunifu pamoja na teknolojia mbalimbali ambazo vijana wanazifanya, na hapa tunatembelea kwenye vyuo mbalimbali na kuangalia ubunifu pamoja na teknolojia mbalimbali ambazo tunazifanya. Na leo niko na vijana kutoka chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kifupi MUST, na vijana hao wamekuja na teknolojia yao ambayo utaenda kuisikiliza na kuiona hapa. Kile ambacho naenda kutuonesha mtazamaji hapo ulipo uweze kujua hawa vijana wana ubunifu gani na teknolojia gani na vipi wanaendelezwa vipi katika ubunifu ambao wanautoa ama teknolojia hizi ambazo wanaziibua. Sasa moja kwa moja niko na vijana hapa, nikianza na kijana wa kwanza hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Bariki.
Peter Bariki, unaweza kutufahamisha ama kumfahamisha pia mtazamaji kwamba leo umetuletea teknolojia gani ama ubunifu gani?
Ndio. Leo nimewaletea teknolojia ya kitofauti kidogo ambao ni teknolojia ya matangazo. Hii teknolojia inavyofanya kazi ni kwamba tunafanya advertisement kwa wafanyabiashara, taasisi tofauti tofauti, wanaweza kaitumia teknolojia yetu kwa ajili ya kufanyia matangazo yao.
Okay, sawa. Na tungeweza kufahamu sasa hii teknolojia ya matangazo, ubunifu wako ulianzia sehemu gani kwanza?
Ubunifu wangu kwanza ulianzia kwanza katika masomo yangu. The way nilivyokuwa nasoma, kuna vitu nilikuwa na vigain, vile vitu vikawa vinanifungua kwamba naweza nikadesign kitu ambacho ni cha tofauti na kikawa ni kizuri kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Sawa. Na ubunifu huu wa matangazo umekuja mara baada ya kuona uhitaji gani kwenye jamii?
Kwanza kabisa niliona watu wengi wanahangaika sana kuhusiana na kutangaza, wanaprinti mabango kwa kutumia hizi karatasi, alafu wengi wanakuwa wanalalamika kwamba mabango yanakuwa yanapauka, mengine yanakuwa sio attractive katika biashara zao. Kwa hiyo kupitia hilo nikaona kumbe naweza nikabuni kitu ambacho nikawa kizuri, kwa sababu katika biashara kitu cha kuangalia zaidi ni uzuri, urembo, kuvutia. Kwa nikakaa chini tukaanza kufikiria kitu ambacho kikaweza kuwasaidia wafanyabiashara katika kutangaza biashara zao. Ndio tukaja na kitu kama hicho hapa.
Mtazamaji, sasa twende sasa katuoneshe ule ubunifu wake na teknolojia ambayo anaifanya.
Sasa kwanza kabisa hapa tuna display mbili. Kuna display ya kwanza na kuna display nyingine ya chini. Hizi display mbili tuna design za aina mbili tofauti. Kama unavyoona hii ya kwanza nyingine ya chini. Hii hapa ya kwanza tuna design kwamba maneno yake mteja anatutumia maneno ambayo anahitaji yeye, kwamba mimi nahitaji uniandikie maneno fulani ambayo yatafaa katika biashara yangu. Akitumia yale maneno ndo tuna design display ya mtindo kama huu hapa. Na pia hii display uzuri wake ni kwamba maneno yake yanakuwa yanawaka na kuzimika, lakini pia mteja anaweza ka change effect. Labda hataki effect, anataka effect nyingine, anaweza kabadilisha. Kuna jinsi ya kubadilisha, nitaonesha. Kwa nyuma hapa kuna kibatani ambacho mteja atakuwa anaminya, hii effect itakuwa inabadilika. Inapokuwa inabadilika, kwa mteja atakuwa anaangalia mimi nataka effect ya namna gani, anakuwa anabonyeza kibatani, effect inabadilika. Zipo effect nyingi tumezidesign za kuvutia zaidi. Lakini pia kuna display nyingine ambayo ni hii hapa chini. Hii ni display kubwa ambayo inaweza ikafaa katika taasisi kubwa, pia katika zile biashara kubwa. Kana kwamba mteja anaweza akaweka hii display nje ya biashara yake na ika display maneno kama unavyoona hapa. Sasa kwa hii kubwa, the way inavyofanya kazi ni kwamba tuna design maneno kwenye kompyuta, kwamba mteja anakuwa anatupatia maneno ambayo anahitaji yeye yatembee. Tunaanza kumdesignia kwenye kompyuta. Tukisha design kwenye kompyuta ndipo tunaenda kuiprogram kwenye circuit yetu ile pale, inakuja inaanza kudisplay huko. Kwa mfano kama maneno unayoona hapa ni reception, mapokezi, Mbeya University of Science Technology, ni maneno ambayo tusha design kwenye kompyuta. Kwa hiyo hapa ina display tu. Kwa hiyo mteja akihitaji bango kama hili, yeye tunamdesignia kwenye kompyuta, anaichukua anaenda kuifunga tu ofisini kwake na inafanya kazi vizuri. Fupi nafikiri tushaonesha, lakini kwa maelezo zaidi mwenzangu ataelezea the way tunavyojiendeleza katika kufanya hii kazi yetu.
Sawa, kijana wa kwanza tumeshamsikiliza jinsi gani ametueleza ubunifu huu na teknolojia hii ya matangazo, namna gani inaweza ilivyoundwa na jinsi ambavyo inaweza ikamfikia mteja. Sasa yupo kijana mwingine hapa, pate nafasi ya kumsikiliza kwanza, atueleze ubunifu huu unaendelezwa vipi, lakini pia matumizi ya umeme yakoje, kwa sababu tunajua hii inatumia nishati pia. Karibu sana, unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Barnabas na mimi pia ni mwanachuo wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Teknolojia hii tumeanzisha tukiwa vijana watatu, mwenzetu mmoja hapa hayupo, na tumejaribu kufanya matangazo kwenye mitandao mbalimbali, Facebook, Instagram, umeona. Kwa hiyo tunapata wateja kutoka sehemu mbalimbali mpaka sasa. Wanatumia, tunawadisainia mabango, tunatengeneza, tunawatumia. Umeona. Namna inavyofanya kazi ni umeme wa kawaida, ni umeme wa nyumbani, hamna haja ya kuwa na umeme mkubwa wala nini. Kwa hiyo ni tunakutumia seti ya kifaa na waya zake, kwa hiyo unafanya tu connect kwenye socket na kuwasha. Ukiangalia bango kubwa kama hili, baada ya connect kwenye socket, kuna hizi controller zake hapa tayari. Wewe ukitaka labda kubadilisha effect, unakuwa na place, kuna button hapa utaelekezwa, kuna karatasi inakuwepo ukitumiwa mzigo. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha effect una click, bango linakuwa linabadilika. Una click. Kuna effect nyingi nyingi, kuna ni wewe tu utakayopenda, unakuwa unabadilisha. Kiufupi ndo hivyo, na mabango yako aina mbalimbali, kuna haya, kuna mengine, na pia zaidi na zaidi kuna ubunifu ambao tumekuja nao kwamba mtu ukiwa na simu yako ya mkononi, sehemu yoyote ulipo kwenye ile range ya mawasiliano kati ya hiyo simu yako na baadhi ya vifaa ambavyo tunafunga kwenye bango, unaweza ukacontrol bango lako, ukaweka maandishi unayohitaji, rangi unazohitaji na effects nyingine mbalimbali.
Sawa, na je, huu ubunifu unaendelezwa vipi kwa upande wa serikali, lakini pia nyinyi mnavyoona hapo mlipofikia, mmesapotiwa vipi?
Kwa upande wa serikali, labda kupata support yoyote ya nje bado ni sisi watatu tunapambana kama tulivyo. Kwenye swala la uchumi ni tumejiorganize, tumetafuta kipato, tumeweka, tunapambana sisi kama sisi, hatujapata support yoyote nje.
Na vipi matarajio yenu sasa, ni ombi gani labda kwa serikali ili kuhakikisha kwamba teknolojia hii ama ubunifu huu unaendelezwa?
Matarajio yetu ni kupata kampuni kubwa, yani kampuni ya kutengeneza mabango, na kwa sababu kwenye hii issue ya kufanya advertisement na kutengeneza mabango kuna vitu vingi. Kuna kuwa na screen kubwa zile na au nyingine ndogo ndogo ambazo zinaweza kudisplay vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia na sisi ikifika muda tuweze kupata vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kufight tuweze kupata faida na mwisho wa siku tuweze kuendeleza kampuni yetu iwe kubwa zaidi na zaidi.
Sawa, mtazamaji wa Big Star ambayo umeweza kuiona hapa, hawa ni vijana ambao wako vyuoni lakini pia wameendelea kubuni ubunifu mbalimbali. Yote haya ni kuhakikisha kwamba vijana lile tatizo pengine la ajira na kukosa sehemu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi mbalimbali, basi wanaibua baada ya kutoka vyuoni, wanaibua vitu kama hivyo. Asante sana kwa utazamaji, nikutakie utazamaji mwema.